Kwa sasa ni kwamba kamati ya afya ya bunge la kitaifa imewataka wawakilishi wa wizara ya afya kufika mbele yake kuelezea kwa kina mkataba wao na mwanakandarasi aliyepewa jukumu la kusambaza vifaa vya kupima na kudhibiti ugonjwa wa saratani katika vituo vitatu humu nchini. Akizungumza baada ya kuzuru kituo cha saratani cha Garissa, mwenyekiti wa kamati hiyo Daktari Robert Pukose alisema kamati yake imeshangazwa na kukosekana kwa huduma muhimu katika kituo hicho kwa sababu baadhi ya vifaa vimeharibika na havijakarabatiwa hadi sasa.
Hata kituo cha kushughulikia saratani. Kwenye kituo hiki tunakutana na anatueleza kuwa kuna hatua anazopitia.
The national government Ministry of Health entered into a contract with the supplier. So we would want the Ministry of Health to be able to appear before the Health Committee in the National Assembly and explain to us what type of service contract they entered into, why this machine has broken for the last 6 or so months, and yet the contractor has not come to make the necessary repairs.
Unfortunately, we are told some of the machines are now not working, but this equipment or this facility serves the whole of region of northern Kenya, Tana River, part of Kitui, Isiolo, and also as far as Somalia. So it's a very important facility for us in this region, and we will ask the members of the health committee to consider it and see how this facility can be up and running again to maximum capacity.